Ilivyo.
Babu Idi, wewe una mtoto, unafahamu uchungu wa mtoto. Assume kama hii issue ingekuwa ni ya mtoto wako, wewe kama mzazi ungeingilia katikati kama ambavyo mama yake Paula ameingia katikati na kuongelea hili jambo, au ungekausha?
Yani mamake Paula kaingia kwa upande wa mzazi wa kike au wa kiume sasa?
Wa kike.
Mama Kajala kaingilia kati, kalizungumza.
Yes. Yes.
Yani kwanza mzazi mwenyewe ajilaumu, mimi namlaumu Kajala. Kajala akashindwa kuplay part yake kama mama kwa ule mtoto, na kinachotokea sasa hivi ni matunda ya ambavyo mwenyewe kamtengenezea mazingira yake katika hili ambalo mimi nimeliona, au sio?
Ndio.
Hili la kwenda kama kweli kumkaribisha vile, kumkaribisha Rayvanny vile na kuacha upepo uendelee tena. Nitegemea kabisa kama mama jana usiku angemkataza mapema kabisa, bwana usiendelee kuposti tena, huku naye Rayvanny angemkataza pia nani Faima, usiendelee kuposti tena, usiendelee kuongea tena, ni kudhalilishana. Maanake jana tukumwona pale kamwambia nani Rayvanny, chifupi chinene, umeshanifahamu kama kiboko na Rayvanny FK pale upungue ndugu yangu.
Vitu vya ndani
Umeshanifahamu vizuri pungua ndugu yangu. Kwani yeye Rayvanny ni mnene kiasi hicho kweli?
Hapana bwana.
aliongezewa hivyo.
Hatari, hatari, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi mama kama mama hakutakiwa kurupuka, usiingilie hii tatizo as long as kama na yeye ameamua kuiweka kibiashara, sawa kibiashara, lakini kibiashara jamii inakuchukuliaje? Jamii inakuonaje? Inakuona katika taswira gani kama mama? Leo hii tunazungumza yote, chochote ambacho kitatokea, hata kama Paula mwenyewe sasa hivi ni mtu mzima tayari, safisha miaka 18 kazidi kidogo, au sio? Anaweza akafanya jambo lake lolote. Umeona hapa kafanya jambo lake yeye mwenyewe, lakini tunamtaja na nani? Na mama yake. Manake mama ndo katengeneza huu mzizi, huu msingi wa mtoto kuwa hivi. Kwa hiyo mimi sijafurahia kwa kweli, sijafurahishwa. Kwa hiyo yeye amkanye mtoto wake, akae naye chini, amwambie kuna mambo ambayo yanamdhalilisha yeye kama mama. Kajala saizi ni mtu mzima, mama yetu ni mama kabisa ambaye anaweza unajua zile, lakini kwa hili ambapo tunaelekea mtoto ambapo mambo yake yanaelekea, kwa sababu Paula bado tupo katika ule mfumo tunaita full shade ule.
Yeah.
Umeshanifahamu vipi? Tunaona kama kila siku atakuwa, yani kama kila siku atakuwa mzuri vile vile, kama sisi ambavyo tunajiona kila siku tutakuwa na rangi, tutakuwa na kisambo, naweza ndevu zangu kaziweka hivi, tutazita bleach, umeshanifahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tuna ule umri wa kuchanganyikiwa kiasi hicho. Kwa hiyo kimsingi angalia, kae naye chini, amseme haya mambo yanayotokea sio mazuri kabisa. Tena kushadadia wanaume wa mwanao, yani ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kwa mfano utazama saizi haya katoka zinafananishwa video huku Rayvanny ametoka kulamba shingo na tena Marioo pia analamba shingo naye, umeshafahamu vizuri eh? Iko ndio hivyo. Alafu kitu kingine Marioo naye unakubali vipi mwanamke wako anachambana na ex wake? Yaani unajua kuna vitu vingine, hebu tuwe wanaume basi Marioo, hebu tuambie
Lakini Babu Idi, wewe ushauri wako ni upi kwa Kajala?
Kajala
Tumalizie kwanza, tumalizie na Marioo kwanza.
Marioo, yani Marioo, yani unajua unakuwaje mtoto wa kiume unakubali kwamba eti mwanamke wako anadili na vitu vya ex wake, maanake bado anampenda. Yani wewe unakuwaje? Chapa kofi, tuliza, mweka nani, mwambie bwana usitake, usiandike andike tena vitu vya ajabu. Umeshanifahamu? Sijui Marioo naye labda sijui imekuwaje naye, labda ndo kama mimi nasemaga Marioo labda pengine alionewa huruma, labda alionewa huruma kwenye mahusiano, maskini ya Mungu sisi hatujui.
Au
Ila sasa unakubali vipi?
Okay,
Yani unakubali vipi sasa? Umeshanifahamu vizuri?
kuna sehemu kashikwa labda.
Haya ndio hivyo sasa. Ndio maana nasema labda pengine alionewa. Unajua kuna maisha haya kuna maskini dai kama hurumia mwanaume wa watu, unajua zile. Yani hiyo ipo, pengine labda ndio hivyo kwa sababu huwezi
Lakini ameweka kwenye DP. Ameweka kwenye DP yake ya Instagram.
So huo ni mama piano ya kike. Mama piano sana ina. Tanda show za Ulaya muda si mrefu hapa.
Ila wewe kwa unavyoona kweli pale amehurumiwa, wanapendwa au amefuatwa kwa sababu ya pesa?
Nyinyi wenyewe mna macho bwana. Nyinyi wenyewe mna macho.
Wanasema ni handsome boy yule jamaa.
Yeah. Exactly. Ngoma zake.
Ila kwa wewe unavyoona wewe sasa kama Babu Idi
Yuko, Marioo sijasema yuko sawa, lakini kwa sijui yani kwa
kwa level ya Paula na Marioo,
demo mkali.
Dem bwana.
Demo mkali. Ni mkali yani fresh, kuna mapiano uko fresh yani fresh.
ila kuna walakini.
Hamna, yupo yani yuko vizuri yani, lakini tunajua kuna zile standard kabisa. Kwa mfano mimi saizi yani huwezi kusema yani nikimbilie nikadate labda na Rihanna, yani na vitu ambavyo haviwezekani. Ushanifahamu vizuri, yani vitu ambavyo ni kama historia, lakini ni namna ya maisha ambavyo ilivyo.
mm.
Kwa kimsingi bwana, mimi niwatakie kila la heri, na ninavyoona Paula naye anampenda. Ushanifahamu vizuri.
Hizi tumalizie na hili hapa. Juzi bwana Lukamba bwana akajibishana bwana maneno na Sesi bwana. Na wewe kama tunafahamu ile familia, wewe kama mlezi wao, wewe ni mlezi kabisa. Ile kujibishana ile ulichukuliaje?
Walijibishana, waliongelea kitu gani kwanza?
Kuhusu bwana sisi date na wanawake wadangaji sijui na nini vile.
Lukamba anazungumza vile tunasema maneno ya mkosaji. Lukamba ameisha nyie kusema kweli. Lukamba kwa kipesa sasa hizi. Ndio maana maskini ya Mungu, Mungu anamsaidia, anamsaidia kwenye nani, kwenye namna ambavyo muziki unaenda. Lukamba sasa hivi alhamdulillah ngoma zake zinafanya vizuri, si umeshanifahamu vizuri, ngoma zinaenda vizuri Lukamba, lakini kimsingi mimi nikupe nani taarifa ni kwamba Lukamba kuachana na yule dada, Lukamba ameteteleka kidogo kiuchumi, hayupo sawa kiuchumi kabisa, hayupo sawa kiuchumi kwa sasa hivi, lakini ndo anajipambania ndoto zake, na mimi namtakia kila la heri.
Hayumba.
Nimemwona juzi ana muonekano mpya, ameweka bleach, nikajiuliza baki bagala share, kumbe ni bleach imekaa juu. Kwa hiyo kitu kizuri, ndio maana unaona hata ngoma yake ana ngoma saizi anatoa kali kakomaa, kwa sababu asipoimba hali, asipoigiza hali sasa hivi.
Lakini sasa amesadiki mpaka kusema kwamba atafuta kwanza sehemu ya kuishi. Kwa maana hiyo inawezekana hana sehemu ya kuishi.
Mara mwisho alikuwa Sinza, alikuwa analala studio kwake pale. Sasa sijajua sio imekuwaje.
Hizo ni za ndani.
Za ndani alikuwa analala studio kwake pale kidogo kaka anajitafuta.
Lile jumba lake si Goba kule.
Kule Goba si ndio kwa huyu kwa mdangaji.
Okay. Babu Idi, nikurudishe kwenye issue ya Juma Lokole bwana. Mwanzo ulisema kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana. Way back kipindi Vanny Boy anatoka na bwanadada. Wewe unahisi alikuwa support mahusiano yao?
Nani wakati alikuwa kipindi kile alikuwa na support. Alikuwa na support sana na wakati anatoka na Paula. Alikuwa na support lakini alikuwa anaingia na kutoka kwa sababu Diamond nani Juma Lokole anataka chance. Yaani chance ya kupenyea. Akiona kwamba kuna milango imefungwa kidogo anakuwa hawezi kuingia. Kwa hiyo hata kwa Faima, kwa nini anamchukia Faima? Ni kwa sababu alitaka upenyo pale kwa Faima. Akaona Faima milango imefunga.
Kavimba.
Kwa hiyo hata huku pia alitaka upenyo, akaona kwa Vanny Boy pia upenyo umefungwa. Kwa hiyo niingie wapi? Ndio kaingia kule.
Kwa hiyo sasa hivi anajihalalisha ni familia ya Marioo. Tumeona pale.
Amejihalalisha hivyo. Na ngojeni kwanza mapiano ikipita utaona kama bado atakuwepo kuna upenyo ule ule au itakuwaje.
Okay.
Tutakuja tuone. Maisha si yanaendelea bwana.
Okay. Yeah.
Si ndo queen wetu Paula yuko pale. Na yeye Juma Lokole kama msemaji wa familia akasema ni biashara, popote kwenye hela wao wanaitafuta. Basi sawa tuyaone.
Anko kama anko.
Anko kama anko. Basi tuyaone, lakini kimsingi mimi sijakubaliana na sana kama mwenendo wa maisha ya kimahusiano kama binti kufanya vile, yani kitu cha ajabu. Hata kujibizana sio kitu kizuri, kwa sababu inaweza kaja kubwa afu ikaja kuwa vizuri, itakuja kuwa taswira mbaya tena.